Polisi zinakuja, tukawazia labda zinakuja kutuongelesha paske zilikutanisha tu tunaikala, na wakati zilitukutanisha tunaikala na kuanza piga masasi, na wakati walianza piga masasi njo watu wa mingi wakakimbia na wengine wakabakia pale, wakatutia wakatuarrêter. Siwezi kuogopa, mimi siwezi kuogopa na d'ailleurs nilikuwa naambia wenzetu waache mimi nibakie mugereza pour que activité iendelee. Kwa hii dossier ya ciment inakuwa maintenant tour ya pili mimi ndafungwa. Nilifungwa tena mwezi wa kenda, hakuyapita hata 6 mois. C'est-à-dire mimi kufungwa ni kawaida. Kufungwa kwa acteur, un acteur digne de son nom société civile hawezi kuogopa kufungwa. Gawaje wa autorité wako na tendance ya kutufaire taire, kutunyamazisha, lakini hatutanyamaza. Batatufunga tu sana tena sana kabisa. Sisi tuko pale jua tufunge, mais tutaendelea kusemea raia ya Uvira mpaka gisi kitaeleweka.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo ndugu mtangazaji, mimi ni Fredi Mdeba, ninakuwa mratibu makamu wa shirika jipya la kiraia.
Yaani juzi tu tulikuona hapa kuporo ukiwa unafanya maandamano na vijana wengi ambao walikuwa kuunga mkono, lakini jana tukasikia kunalia milio ya masasi sana. Ilikuwa ni nini labda palitokea pale?
Asante. Kama gisi raia yote najua, tulianza mgomo baridi ambayo tunaita katika lugha ya Kimombo sit-in, ambapo tulikuwa tuko tuna réclamer réduction ya prix ya ciment, ambapo kwetu Uvira bei iko mingi sana kuliko fasi ingine, na hiyo ni ciment Kabimba, na tuliandikia wakuu viongozi ya kwamba tutafanya hiyo activité paske tuko mode ya information ya kujulisha viongozi baada ya saa 48. Na mgomo huo tulikuwa tukifanyia ku milango mbili. Mlango mmoja ni wa Société GLC hapa Kasenga, ambapo GLC ndio iko na exploiter ciment Kabimba na kuileta hapa kwetu Uvira na kuipeleka Bukavu na Goma. Na ingine kundi ilikuwa ku milango ya Anda Logistic, Anda ambayo ni service ambayo iko na inafanyaka transport ya ciment. Na lengo hiyo ilikuwa ni kukataza désormais ciment isitokage tena Uvira kwenda Bukavu na Goma na Rwanda mpaka na sisi bei iweze kushuka, ishuke bei, donc ciment ishuke bei. Na tumeanza mercredi, ilikuwa tariki 15 mwaka huu, na tukaendelesha jana, na activité yetu ilikuwa tellement pacifique, hapakukuwa incident, hapakukuwa ni barricade, hapakuwa ni lolote. Mais cha mshangao tulipofika saa 6 za mchana tukaona polisi zinakuja, tukawazia labda zinakuja kutuongelesha paske zilikutanisha tu tunaikala, na wakati zilitukutanisha tunaikala na kuanza piga masasi, na wakati walianza piga masasi njo watu wa mingi wakakimbia na wengine wakabakia pale, wakatutia wakatuarrêter. Tulikuwa watu sita mkiwemo mimi mwenyewe kama kiongozi aliyekuwa donc mwenyewe ameandaa activité hii, na wakatupeleka kwenye gereza. Wakatupeleka kwenye gereza, tukaikala mgereza baada ya masaa kama 6 wala 7. Na wakati wametupeleka watu wakashikwa na hasira kali, ndipo wamefunga barabara kabisa fasi yote Kasenga, Kavimvira, na waskari sasa wakakuja wakakia kupiga kabisa masasi, utawaza ni vita, kitendo ambacho tuna condamner fermement parce que masasi ambayo ilikuwa ikilia watu wamewazia kwamba ni vita ambayo donc Bunagana na hamia hapa, na hiyo kabisa tunalaani fermement parce que sisi raia hatuko donc hatuko ba rebelles, tuko tunaréclamer njo réduction ya prix ni haki ambayo tuko tunailomba, na tunatoa pole kwa wote wote ambao wameumia. Antuka Mungu atawaponya na mumeumia, muko mnarevendiquer haki, na sisi ambao tumefungwa tutaendelea tukufungwa sana, na ingawaje autorité wanawaza ya kwamba watatunyamazisha, lakini hatutanyamaza, tutaendelea Donc kudéfendre haki yetu, na wametuambia kwamba lundi ndipo donc maire de la ville atatangaza rasmi prix ya sac ya ciment ambayo tuko tuna revendiquer. Tunachunga ile lundi. Kama hiyo lundi hakuna solution, en tout cas tunaendelea na activité yetu, hatuwezi choka. Tunajua acteur société civile kila mara bon, ni humiliation, ni kufungwa, c'est tout à fait normal, na sisi tutaendelea kabisa jusqu'au bout, na lengo ni réduction ya saki ya ciment ku dala 7. Le contraire ya hiyo, antuka hatutakubaliana, na tuko déterminés, raia iko déterminée kujikomboa sisi wenyewe.
Watu wanasema kwamba sio mara ya kwanza kufungwa, ni kawaida kwako, lakini pia tunaona leo kuna amani ambayo inatanda. Ni uoga ambao ulikufanya usiendeshi kufanya hizo réclamation au ndo kabisa lengo lako kabisa ilishinda ambao
Asante, asante. Mimi siwezi kuogopa, mimi siwezi kuogopa na d'ailleurs nilikuwa naambia wenzetu waache mimi nibakie mugereza pour que activité iendelee. Kwa hii dossier ya ciment inakuwa maintenant tour ya pili mimi ndafungwa. Nilifungwa tena mwezi wa kenda, hakuyapita hata 6 mois. C'est-à-dire mimi kufungwa ni kawaida. Kufungwa kwa acteur, un acteur digne de son nom société civile hawezi kuogopa kufungwa. Na kama tulilever activité, hatukulever que parce que tuliogopa, hapana. Raia haiwezi kuogopa mtu parce que katiba inasema serikali itende mambo yale ambapo raia inataka, na sisi tunataka réduction ya saki ya ciment, na serikali iko obligée tu kutekeleza na kuweka pression kuambia société GLC kuweza kupunguza. Sio kama ni kwa oga, hapana. Tulikuwa tuko tuna réclamer réduction ya saki ya ciment, na kiongozi conseil de sécurité ilifanyika na wakafanya entretien na wale washinwa ambao ni wa responsable wa ile société GLC, wakakubaliana ya kwamba ciment itashuka bei. Ni kweli prix ingetangaziwa leo wala jana, lakini kama gisi mnajua tuko leo, jana na leo ni jour férié, c'est-à-dire hakuna makazi, hakuna ofisi za serikali ambazo zinafunguliwa. Ndio maana wametuambia kwamba tuchunge siku ya kwanza pour que ile prix njo wataitangaza. Sio kusema que non tulilever kwa oga, hapana. Tuwezi, raia haiwezi kuogopa mtu, akuwe maire de la ville, akuwe gouverneur de province, akuwe rais, wale wote wako pale kwa masilahi yetu, ni sisi tunawachagua, ila donc kuko déjà compromis à 70% na ile compromis kisi wametuambia hapana, siku ya kwanza watatangaza prix, na vile ndio wenye tulikuwa tuko tunatafuta. Maintenant tunachunga ile siku ya kwanza watangaze prix. Ikafika maintenant wanatangaza prix contraire na gisi raia walikuwa tuko tunajiattendre, ni hapo tena tutakutanana, tunadécider tutaendelesha. Mais tunawaambia ya kwamba tuko déjà na fununu ya kwamba ciment ya 32.5 bataiweka kudala 8 wala 7, ya 42 itaenda kudala olea kupunguka inaongezeka. Tunabaavertir ya kwamba basipofanya kila kitu ambacho sisi tunakitaka benye tuko tunaréclamer, raia ya Uvira hatutakubaliana nao. Donc na proposition yetu ni 7 $ parce que hatuwezi nunua tena ciment très cher wala à un prix égal sawasawa na Bukavu na Walungu, Kamanyola wala Rwanda wala Burundi wala Goma. Voilà, njo ile ilikuwa ya kutekeleza. Donc tunawasubiri kwa ile siku ya kwanza. Tutaomba raia ya Uvira kukuwa peze, tunachunga ile lundi. Le reste maintenant, le reste tutadécider, tutaconstater venye batafanya, mais tunawaambia ba autorité bakuwe trop prudente parce que raia tuko vigilant na tunangoela ile siku ya kwanza.
Watu wanataka kujua ulifanya masaa ngapi mprison, ulishikwa saa ngapi na ukaachiwa saa ngapi?
Nilifanya masaa kama vile masaba wala nane. Nilishikwa ilikuwa saa 6, nikatoka gerezani ilikuwa kama vile 16 heures. Nilifanya kitu kya masaa masaba wala nane gerezani.
Kwa kumalizia, kuna kitu ambacho kinasumbua msite, kila mtu anasema we ni shujaa wao, mtetezi wao, rais wa wanyonge. Sasa ni kipi ambacho unakipanga kuhusu hii vague ya carburant ambayo inasumbua Uvira?
Asante. Ni kweli hii vague ya carburant ilitukutanisha tungali mwa dosari ya ciment, na sisi tukaéviter kuchanga vitu mbili à la fois, kufanya pression ya vitu mbili à la fois, lakini tunaambia raia ya Uvira ya kwamba hii dossier ya ciment inataka ipate sasa dawa, parce que ni sisi wenyewe tunapaswa kujikomboa, tunapaswa kujikomboa paske tumekuja kutanisha ya kwamba adui wa mkongomani ni mkongomani ye mwenyewe, adui ya mkaji wa Uvira ni mkaji wa Uvira yeye mwenyewe. Haiko kusema que ni carburant njo inakosa, pana carburant iko mingi, hakuna carence ya carburant kwenye wanaendaka kurangulia, mais tellement que kuko ka mchezo, ba opérateur économique bako wanapenda kufaidika double. Imaginez-vous kwenye bidon ya 62 000 francs congolais uanze uzisha 180 000, 150 000 francs congolais. Leo litre ilifika mu 15 000 francs congolais, nina impacte négativement kwa maisha ya wakazi ya Uvira. Sincèrement hatuwezi kuitika, tuna rassurer raia ya Uvira tant que tungali pale batupatie confiance. Donc hii dossier ya ciment gisi naisha, tunata ingilia mena mu dossier ya carburant. Hii mambo hawataionaka tena que carburant inapanda bei, ijawapo carburant inapanda bei, c'est-à-dire na zile mastation zote zote kabisa tutaendaka ikale iko tutaenda kufanya iko kama ni masit-in, kama ni manini, mpaka gisi watuambie pourquoi ile hali iko nafanyika vile. Donc tuna interpeller conscience za opérateur économique wa Uvira, wakuwe na ile moyo ya kuchukulia, ya kusaidia wakaji ya Uvira. Ni watoto wa Uvira na hawapashi kutesa raia ya Uvira. Sincèrement tutaendelea kuplaider par rapport na ile hali. Kulikuwa macontact entre sie na wale wa opérateur économique, bakaturassurer kila wakati wanakuwa wanaturassurer, hapana, carburant iko, hatuuzishi kwa ile bei. Mais ce qui est vrai, tunaona ya kwamba ni unjanja, mais gisi maintenant ni unjanja. Hii nchi iko kama vile gari ya ngoro, bila mena kusukumana hakuna kenye kinaweza kuendelea. Mais aussi tuna interpeller kwa government yetu ya Congo. Tunajua que régulateur wa prix anakuwaga ni serikali, mais tuko tunaona ubovu quelque part wa serikali, parce que hatuwezi comprendre que mtu anaweza kupandisha prix mpaka kitu kenye kilikuwa kinauziwa lita moya 3000 francs ifike naenda mu 15 000 francs, 10 000 francs, 12 000 francs congolais. Oh, donc au vu ya serikali, donc serikali iko pale anaangalia, on dirait que même serikali wakuu viongozi nao wako complices. Ndio maana naambia raia ni sisi wenyewe tunapashwa kujikomboa. C'est vrai tumechagua wabunge, mais bon, tuko tunajiuliza kwa nini silence hii, silence yao na mu dossier ya ciment na mu dossier sijui ya carburant, silence yao haiarranger raia. Raia tumewachagua pour que wako wanaenda kutusemea, kama vile wamekusha kuona donc waziri wa mambo ya uchumi, ya économie etc., pour que kuangalia pourquoi seulement Uvira njo kuko kunakuwa maperturbation ya prix ya vitu, kuko hausse ya vitu ya mingi. Tunaambia raia maintenant tusitegemee tena mtu yeyote ule, sijui wa viongozi, sijui wa nani, hapana, sijui serikali, paske tunakuwa kama vile yatima, mtoto yatima, ingawapo tuko na baba, baba ni serikali, mais baba ambaye hafanyi kazi sawasawa na gisi tu ipashavyo. Tunapashwa mena tujikomboe sisi wenyewe. Tunaambia mambo ya carburant, tunatafuta maintenant kuianza pour que tuimalize hii question ya kupanda kila mara kila mara kila mara. Donc vikashindikana mena na maplaidoyer, tutambia raia tukamate azimio, kama ni pression, tutafanya pression pour que quand même hii vitu bipate solution définitivement, parce que on en a assez marre. Na tunaambia wenzetu ambao wako wanapeleka carburant mu Burundi, tupende kwanza Uvira yetu, tupende kwanza Uvira yetu, paske leo course bajaji inakuwa 2000 francs congolais, moto inakuwa 3000 francs, 4000 francs congolais. Sasa kupesa za wapi? Watu wanaanza toka Kalundu mpaka Mvira lwa migulu, mtu anatoka Kavimvira anaenda Kiliba lwa migulu. En tout cas c'est inacceptable. Tant que tungali hai, tungali tunapumua, ile hatutaitika Muvira, ingawaje wa autorité wako na tendance ya kutufaire taire, kutunyamazisha, lakini hatutanyamaza. Batatufunga tu sana tena sana kabisa. Sisi tuko pale jua tufunge, mais tutaendelea kusemea raia ya Uvira mpaka gisi kitaeleweka. Niyo assurance naambia wakazi wa Uvira, tuko pale, watupatie confiance, wametuchagua na walijua ya kwamba kabisa tuna nguvu, tuna uwezo ya kuwatetea. Tutaendelea kuwatetea naye mambo ya carburant, hii mchezo itaisha.
Usikose kusubscribe channel yetu.